Ndugu zangu wa Tanzania, naitwa Edgar Edison Mwakabela kwa jina maarufu Ndugu Sativa. Lakini pia nina ombi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naomba sana, ulinichangia matibabu, nashukuru, lakini tunaomba usipuuzie. Tunaolalamika haya ni kweli hapo, hatupigi kelele from nowhere, tunaomba msaada wako sana. Pia CCM msijimilikishe sana kuona kwamba tunapiga kelele tu from nowhere. Msipende kudanganya watu au msidanganyike kihivyo. Wanaotekwa sio tu watu wa Chadema au watu wa wapi, na nyinyi mtakuja kutekwa. Tuungane kwenye hili, lakini pia Mheshimiwa Rais tunakuomba sana, hebu uliangalie kwa karibu hili jambo. It's real, watu wanatekwa mama. Ya, mimi nilitekwa na Mafwele kweli kabisa, nilitekwa na uhakika Mafwele namjua, ndo aliyeniteka. So can you please tusaidie, huyu Masauni aondoke, Wambura aondoke, tusaidie kwa hili kwa sasa. Nchi yetu irudi kwenye amani ambayo tushaizoea. You can't imagine, mimi saizi siwezi kutoka hata nje kufanya mazoezi ya kukimbia kwa sababu nikiwa nakimbia na nikiona mtu anakimbia nahisi ananikimbiza. Sasa hatuwezi kuwa na nchi kama hiyo. So Mama Samia, nakuomba kwa hilo, lakini pia watu wa CCM unganeni na sisi, sio sisi peke yetu, hata nyinyi atawakuta. Lakini pia ndugu zangu wa Tanzania, kwa sasa tuna changamoto ambao hatuna budi kuikabili. Kuna ndugu zetu wa Tanzania hawapo, wametekwa na wengi wanafahamika kuwa wametekwa na jeshi la polisi. Tuendelee kuwaombea huko waliko, kama wapo hai, Mungu aendelee kuwapa nafuu, watoke warudi salama. Soka na wenzie kina Deus Kipanya, wakina Kombo ambao mpaka saizi wanajulikana wapo huko kwa chini ya mikono ya jeshi la polisi. Tusiache kupaza sauti kila siku, maana uhai wao pia tunauhitaji kwenye kujenga taifa hili. Wao wanajimilikisha nchi, lakini sisi wananchi hatujaruhusu wajimilikishe nchi. Kwa hiyo tuendelee kupambana, kupaza sauti, ndugu zetu warudi wakiwa hai. Kama na mimi itatokea shida tena mbele yangu kwa haya ninayoongea, naomba Mafwele na jeshi la polisi la Tanzania lihusike. Mawakili naomba pia mfungue kesi ya madai dhidi ya watu kwa sababu watakuwa wamehusika na uhakika 100% wamehusika.
Sio maneno yangu haya, wala sihusiki kwenye neno lolote lile zaidi ya hiki ambacho nitakachoenda kukiongea hapa mbele. Huyu unayemuona hapo ni Sativa. Kama mnakumbuka jamaa alikutwa huko Katavi akiwa hoi, huku akiwa ametekwa maeneo ya Ubungo. Kwa hiyo bwana huyu jamaa alitekwa na baadaye hakuonekana, ila tu akaja akakutwa Katavi huko ndani ndani ametupwa. Kwa hiyo bwana issue yake ilikwenda viral sana sana sana. Huyu Sativa ni mwanga na amefunguka kwamba yeye alitekwa na Mafwele na anamjua vizuri, na lolote ambalo litakalomkuta baada hii clip kwenda viral, kama atapotea ama atauawa, basi kaishataja kwamba Mafwele pamoja na jeshi la polisi watakuwa wanahusika kwa asilimia zote 100. Anasema anamjua vizuri Mafwele A to Z, hakuna asichokijua kwake. Kwa hiyo hiki alichokiongea ana uhakika kwa 100% na kama ulivyomsikia amemuomba Mama Samia kuweza kuingilia kati hili swala. So bana, hiki ambacho kinachoendelea ni sikitiko kubwa kabisa kwa taifa kuona utekaji ukiwa unaendelea. Hatujui ni nini hasa kipo nyuma ya haya masuala yote, lakini tu tubaki kusema kwamba hiki ni kipindi cha mpito na kitapita. Kwa hiyo bana, hiki alichokisema Sativa ni moja tu ya ushahidi ambao unaonyesha kabisa 100% kwamba watu wanatekwa na wanafanyiwa ukatili. So bana, kama ulibahatika kuiona ile clip ya Sativa akiwa hoi pale polini ametupwa, basi kuna kitu utakuwa umekiingiza kwenye kichwa chako. So bana, drop comment hapo chini na wewe tuambie kile ulichojifunza kutoka kwenye hii clip. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.